Yeah. Basi karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilimanjaro Fish Farm. Karibu tena katika somo lingine jipya. Karibu pia tukuhudumie katika ofisi zetu zilizopo Kibaha Pwani, ofisi zetu zilizopo Moshi mkoa wa Kilimanjaro, Mwanza pamoja na Dodoma. Karibu tena katika somo hili maalum ambalo leo nataka nikupe siri iliyojificha katika ufugaji wa samaki. Hii ni siri ambayo imejificha, wafugaji wengi wa samaki hawajui ni nini ambacho kimejificha katika ufugaji huu wa samaki. Basi naomba utege sikio lako ili uweze kunisikiliza kwa makini, ili uweze kujua ni nini hasa ambacho kimejificha katika ufugaji huu wa samaki.
Basi ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu, usisahau kubonyeza hilo neno hapo subscribe, bonyeza alama ya kengele, kisha like na share kwa watu wengine.
Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilimanjaro Fish Farm? Basi leo nataka tujifunze tujue siri gani iliyojificha hasa katika ufugaji huu wa samaki. Maana watu wengi wamekimbilia katika ufugaji wa samaki. Ni kweli ukiangalia kila mtu sasa hivi anahitaji na yeye aweze kuongeza kipato kupitia ufugaji huu wa samaki. Lakini mimi leo nataka nikupe siri mpenzi mfuatiliaji wa Kilimanjaro Fish Farm, leo nataka nikupe siri. Kwanza tunatakiwa tufahamu maeneo mahususi ya kufugia samaki. Kwa kawaida samaki wanafugwa katika maeneo mawili tu. Eneo la kwanza ni eneo la kwenye vizimba, yani ufugaji wa samaki kwenye cage. Wale wanaofuga kwenye maziwa, kwenye bahari, kwenye mito ile mikubwa. Kwa hiyo huu ndo ufugaji wa kwanza ambapo kwa asilimia kubwa wale wanaofuga kwenye keji gharama yao kuandaa nyavu maalum, mapipa hayo na hizo nyuzi nyeusi pamoja na vifaa vya aluminium, na kupeleka katika ziwa au sehemu maalum ambayo wamekusudia wao kufuga samaki. Kwa hiyo changamoto yao ni kwenye huduma tu, namna gani ambayo wanaweza kuwahudumia wale samaki ili waweze kuwavuna wakiwa na kiwango kinachostahili. Kwa hiyo huo ndo ufugaji wa kwanza. Lakini ufugaji wa pili ni ufugaji wa kwenye mabwawa ya kutengeneza. Hapa ndiyo kuna tatizo. Tunaposema ufugaji wa kwenye mabwawa ya kutengeneza, ndiyo asilimia kubwa ya watu wengi ambao sasa hivi wameingia katika hii tasnia ya ufugaji wa samaki. Lakini hapa katika mabwawa haya ya kutengeneza tunapaswa kufahamu yako makundi mangapi. Mabwawa ya kutengeneza yapo katika makundi mawili tu, ambapo kundi la kwanza linazungumzia yale mabwawa makubwa, mabwawa ambayo yanaweza akawa hata mita 50 kwa 50, mita 25 kwa 50 na kuendelea. Hayo ni mabwawa makubwa. Lakini pia wapo wafugaji ambao wanafuga katika mabwawa madogo, maeneo madogo madogo. Kwa hiyo unakuta bwawa linakuwa tu na mita 3 kwa 3, mita 2 kwa 1, hivyo. Hawa ni wale ambao wanafuga kwenye maeneo madogo. Tukianza na wanaofuga kwenye maeneo makubwa. Kwa kawaida maeneo makubwa huwa ni mazuri sana kwa ufugaji wa samaki kwa sababu kwanza yanachukua capacity kubwa ya samaki. Unaweza ukapanda samaki mpaka 15,000, mpaka 20,000, mpaka 30,000. Lakini tujue kwamba idadi ya samaki inavyokuwa kubwa ndivyo na wewe unavyopata mavuno makubwa. Lakini faida nyingine ya wanaofuga kwenye maeneo makubwa, kiwango cha hewa kinakuwa nacho ni kikubwa, tofauti na mtu ambaye anafuga kwenye maeneo madogo.
Unaweza ukaenda kwa mfugaji akakwambia njoo uone, ukakuta ana eneo zuri tu kabisa kubwa na linastahili kufuga samaki, lakini kwa bahati mbaya unakuta mtu ametengeneza vibwawa vidogo vidogo vingi, anatengeneza mabwawa madogo madogo kama 10, lakini baadaye anajisifia kwamba bwana, mimi na mabwawa 10, kumbe yale mabwawa 10 yote yangepaswa kuwa bwawa moja. Kwa hiyo anakuwa anafanya makosa ambayo ye mwenyewe anakuwa hajui kwamba tayari hilo ni tatizo, kwa sababu faida za kufuga kwenye bwawa kubwa ni nyingi zaidi kuliko faida za kufuga kwenye bwawa dogo. Lakini faida nyingine ya kufuga kwenye bwawa kubwa, mbali na kiwango cha hewa na mavuno, pia eneo kubwa huwa mara nyingi linakuwa halichafuki haraka, tofauti na mtu anayefuga kwenye kaeneo kadogo, kwa sababu yule anayefuga kwenye eneo dogo ni rahisi bwawa lake kuchafuka. Anaweza akarusha chakula kisipoliwa, basi kitazama, kikizama baadaye kinatengeneza pollution ambayo inaweza ikaua samaki. Sasa turudi kwenye, kabla hatujaingia kwenye hawa wenye mabwawa madogo, lakini pia huyu anayefuga kwenye mabwawa makubwa, ili na yeye apate mavuno maradufu, ni lazima aweke miundombinu ya kufanya yale maji yawe katika mzunguko. Sio tu kwa sababu una bwawa kubwa basi unayaacha maji yanakaa tuli. Hapana, pale utakuwa umefeli, maana samaki watakuwa tu kibinadamu, kama vile tu viumbe hai lazima viishi vikue. Ila kama unataka kufuga kibiashara upate mavuno, hata kama una bwawa kubwa zaidi ya heka 10, lazima utengeneze mifumo ya kuhakikisha yale maji yako yanakuwa yapo katika mzunguko kwa ajili ya kuongeza kiwango cha hewa. Ngoja nikumegee siri moja. Ili samaki wakue wanahitaji mambo makuu matatu. La kwanza, mbegu bora. La pili, kiwango cha hewa cha kutosha, yani hewa iwe ya kutosha sambamba na chakula. Kwa hiyo maji yaliyosimama tu peke yake hayatoshi kufanya samaki wako wakue. Yaani kama unafuga samaki alafu yale maji yamesimama tu hivi hivi, unajidanganya rafiki yangu, huo mradi utakushinda kwa sababu samaki hawatakuwa. Utakuwa unagombana na wataalamu, utagombana na watu kwamba mbegu uliopewa ni feki, lakini kumbe tatizo ni kwamba maji yako hayatembei wala maji yako hayana mzunguko. Lakini njia pekee ambayo inaweza kukusaidia wewe unayefuga kwenye eneo kubwa ni kutengeneza miundombinu ya kuongeza hewa kama vile kuweka pampu, unaweza ukanunua aerators au pedals au ukachimba hata kisima ambacho kitakuwa kinaingiza maji wakati wote. Sasa tunarudi kwenye haya mabwawa sasa niliyozungumza mawili, makundi mawili. Nakuja kwenye kundi la pili, mabwawa madogo madogo. Hawa ndio wengi sana, watu wengi wanatengeneza mabwawa madogo madogo. Mtu anaweza akawa hata yuko nyumba ya kupanga naye akatamani kufuga samaki. Sasa ngoja nikumegee siri moja. Ufugaji katika mabwawa madogo unawezekana na unatija na unaweza ukafaulu. Lakini mabwawa madogo ninayozungumzia ni yale madogo kabisa. Kwa mfano mita 20 kwa 10 bado naliona ni dogo, mita 5 kwa 5 yote ni mabwawa madogo. Kuna wale wanaofuga kwenye mobile ponds, kuna wale wanaofuga kwenye swimming pools, kuna wale wanaofuga kwenye sim tanks. Yote kwa yote naweza nikasema ni mabwawa madogo madogo. Asilimia kubwa huwa ni concrete. Wengine wanaweza wakatengeneza na zege tu kakawa kabwawa kadogo. Lakini asilimia kubwa ya watu wanaofuga kwenye haya mabwawa madogo huwa wanafeli. Sasa leo nataka nikumegee siri nyingine, ni kwa nini mtu anayefuga kwenye mabwawa madogo huwa anafeli? Kwa nini samaki wake huwa wanafikia mahali wanakufa? Au kwa nini samaki wake huwa hawakui? Lakini jambo lingine ambalo tumeligundua ni kwamba watu wengi wanaofuga hasa kwenye maeneo madogo ni kama vile wanajaribu. Yaani wengi wanakuwa kama vile mtu anasema hebu ngoja na mimi nijaribu kufuga samaki kwanza kwenye eneo hili dogo, halafu baada ya hapo ndio nitafuga katika eneo kubwa. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja kabla hatujaanza hilo somo, Ni kwamba ufugaji katika eneo dogo unaweza ukawa na gharama kubwa kuliko hata yule mtu anayefuga katika eneo kubwa. Mathalan, unapofuga kwenye eneo dogo ambalo linaweza likawa ni mobile pond au ni bwawa tu la mita 5 kwa 3, tambua kwamba kiwango cha hewa kilichopo ndani ya yale maji na chenyewe pia ni kidogo. Kwa hiyo ili samaki wako waweze kukua vizuri katika hilo eneo dogo, lazima uweke system za kufanya yale maji yawe katika rotation. Kwa hiyo utalazimika kununua aerators au kutengeneza pump au kutengeneza vifaa vingine vya ziada, ikiwa ni pamoja na filter za kunyonya uchafu kutoka kwenye hayo maji. Kwa hiyo basi nipende tu kukuarifu ya kwamba kutokana na changamoto ambayo imekuwa kwa kiasi kikubwa sana ikitokea hasa kwa wafugaji wa samaki ambao wamekuwa wakifuga samaki katika maeneo madogo, sisi kama Kilimanjaro Fish Farm tumeona basi ni vema kuandaa somo maalum ambalo linahusu ufugaji wa samaki hasa katika maeneo madogo. Somo linalofuata linahusu ufugaji wa samaki kwenye maeneo madogo. Kwa hiyo ni somo ambalo linafuata baada ya hili. Ukiandika hapo ufugaji wa samaki kwenye maeneo madogo, basi utalipata hili somo. Sisi Kilimanjaro Fish Farm tutakuhudumia, na pia sisi ni wataalamu wa kutoa elimu inayohusu ufugaji wa samaki kwenye mabwawa. Hali kadhalika tunauza vifaranga bora vya samaki ambavyo vina ubora wa hali ya juu na vinakuwa vizuri na kwa haraka. Lakini pia tunazo mbinu za kukufundisha wewe namna gani unaweza kufuga samaki wako katika eneo lolote, liwe dogo au liwe kubwa, na samaki wakakua vizuri katika viwango vinavyostahili.
Ya Bwana Jafari. Sasa somo letu linaanza.
Lakini pia tunatoa elimu ya uzalishaji na utotoleshaji wa vifaranga bora vya samaki kama vile kambale na sato.
Hapa tuna sindano hii tunatumia kwa ajili ya kumchoma yule samaki.
Tunafundisha sisi namna ya kutotolesha, na pia tunafundisha elimu ya utengenezaji wa chakula bora cha samaki. Ukihitaji system zozote za kuingiza hewa ndani ya maji, basi wasiliana na sisi, tutakufanyia na tutakufungia. Kwa hiyo tupigie katika nambari zetu hizo, tutakufikia mahali popote ulipo na tutakupa huduma. Ukihitaji kutengenezewa bwawa, sisi pia tuna mafundi wazuri, tutakupa huduma yetu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kama ndiyo mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu ya Kilimanjaro Fish Farm. Karibu sana.